Leo nimekuletea kitu cha maana sana ambayo kwenye maisha yako inaweza ikabadilisha maisha yako. Mtu wa maana sana kwa maisha yako ni yule mtu anayekuongoza kuiponya nafsi yako kuliko mwenye iko na kuongoza kuipoteza. Lakini leo shetani amepofusha watu macho wasiwezi kuona mambo ya maana. Ndio maana kila aventure yote bêtise inapendwa sana. Kama tungekuwa tuko nafanya komedi hapa, tungeliaza watu mamiltipu. Lakini kwa sababu tuko naleta injili ya wokovu ya watu, watu wako distrait. Haiko ninyi ndio mko distrait, lakini ni shetani ndio anapofusha macho watu wasitamani kuisikia fikira ya Mungu. Lakini jioni ya leo, kila atakayeweka masikio yake kufuatilia nafasi yako, labda ndio siku yako ya neema. Teme yetu ya jioni ya leo, toka katika giza uifuate nuru. Toka katika giza uifuate nuru. Kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 46 à 53. Soma haraka maana hatuna muda leo. Kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 46 hadi 53.
Tunasoma
Haraka unasoma.
katika jina.
Na ya pili alikuwa kipofu. Haleluya. Ya kwanza alikuwa masikini na ya pili alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Sasa hii maskini inayotajwa kwa Bartimayo, tafsiri yake ni kweli hakuwa na kitu, alibaki akiombaomba barabarani, na kwa sababu ya upofu wake alikuwa akibebwa mahali pote, na katika kubebwa kwake aliwekewa mahali ambapo watu waliokuwa na mbeba walitamani kumweka. Amen. Watu walipokuwa na mbeba walipotamani kumweka, ndipo alipobakia hapo hapo, akasogezwa, akapelekwa, wakamweka nafasi. Wakisema wanamwachia njiani, wanamwachia hapo hapo. Mvua ikisema inyeshe, inamnyeshea hapo hapo, kwa sababu ni kipofu na ya pili ni maskini. Umaskini ambao nakuja kukutafsiria leo, watu wengi wanadhani kuwa na magari, kuwa na manyumba, kuwa na pesa ndio utajiri. Hapana. Umaskini ambao unatajwa kwenye Biblia ndio ile katika kitabu cha Isaya 61. Yesu anasema, Roho Bwana ni juu yangu kwa sababu Bwana amenipaka mafuta niwatangazie masikini habari njema. Maana ya masikini ni ule mtu ambaye ana Yesu ndani yake, mtu ambaye ana wokovu ndani yake. Hata ana magari ni masikini, hata ana pesa ya ajabu ni masikini. Kabla huna Yesu ndani yako, hata uwe na kila kitu uko masikini. Ndio Bartimayo alikuwa masikini ya kwanza. Kuna watu wengine ni masikini wa kukosa pato, lakini haiko sema uko masikini wa kukosa pato ndio hauko tajiri katika ulimwengu wa roho ikiwa mmemwamini Yesu. Nataka nimtie mtu moyo, mtu mmoja hapa ambaye ni masikini, hana kitu, lakini ndani yake kuna Yesu. Nakwambia wewe ni tajiri kuliko matajiri wa pesa wanaokosa Yesu. Maana utajiri mkubwa ni kuingia mbinguni. Utajiri mkubwa ni kuingia mbinguni. Na maandiko kasema itamfanyia nini mtu apate ulimwengu wote na fahari zake, kisha mwisho akose mbinguni? Na ndio maana kila tajiri kama ana Yesu akifa hapa vyake vinaisha. Lakini masikini hata hapa akiwa na Yesu ndani yake, hata akifa mbinguni maisha yanaendelea. Ndio tofauti ya tajiri na Lazaro. Tajiri alikufa, maisha yakaishia pale, akaenda msejour de mort, mateso. Mesana piga macho yulu, anamwona Lazaro analala kwenye kifua cha baba Ibrahimu. Alikuwa masikini duniani, anakula makombo duniani, lakini mbinguni alipata neema. Sijakataa utajiri, kuwa na utajiri wote, maana utajiri ni baraka, lakini kuwa na Yesu ndani yako. Haleluya, haleluya. Mkristo mwenyewe uko hapa, hata uko unakosa chakula, kama una Yesu ndani yako jipigie kifua. Matajiri hawakushindi chochote, ni mavumbi tu. Haleluya, haleluya. Na jambo la pili, walikuwa wanamweka fasi yote ambayo wanataka. Sikia nikwambie, kwa sababu alikuwa kipofu, hakuwa naona, alipelekwa mahali ambapo wale waliokuwa naona walitaka. Nataka kutangazia mtu mmoja hapa, funguka macho. Labda katika maisha yako unaishi upofu. Upofu wa aina gani? Kuna watu ambao wako karibu yako, yawezekana ni marafiki, yawezekana ni ndugu, yawezekana ni familia, lakini wanakuongoza katika njia isiyokuwa ya haki. Kuko watu wengi hapa biko na marafiki yao wenyewe, anaweza Akafanya semene yote ayatenda dhambi. Me akikutanana tu na ule lazima aitende. Maana akikutanana puissance ya kushinda ile dhambi inakufa na anaanguka mwa ile ile dhambi. Kuna watu ambao wako hapa uko jeune. Me ukifika tu mbele ya ule fie unakosaka nguvu mpaka utazini naye tu. Unaweza kuwa hata uko mkanisa unaomba, unafunga, unasema mara basi sitarudilia tena, lakini ukikutana naye nguvu zinakuisha na unaanguka mwa ile ile dhambi. Ile ni kwa sababu uko kipofu, unapelekwa fasi ambapo wale ndio wanataka, na shetani amepofusha watu haswa, anataka kuwabeba pale anataka. Ndio maana ulimwengu unaona inasumbuliwa na ulevi. Unaona ulevi leo unakuwa fashion. Ulevi leo imekuwa fashion. Ni kama vile mtu mwenyewe hajawahi kunywa pombe, ni kusema kama yeye akisilimuka akili. Lakini uangalie, alikuwa na santea mzuri, ni munene. Mesana ingia mu mapombe, anageuka, anakuwa mzee. Tujiulize mimi na wewe, ule mwenyewe alikunywa pombe na mwenyewe hajawahi kunywa pombe, nani asiye na akili? Mnapelekwa na shetani bila kujua, maana ninyi ni wapofu. Lakini leo nakutangazia kuona katika jina la Yesu. Yesu alikuja ili wapofu wapate kuona, wapofu ambao shetani alipofusha wapate kuona. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wako hapa wako na dhambi yenyewe washawahi kujifunza yabo yote kuiacha na inashindikana. Haiko wewe, ni kwa sababu uko kipofu, uko napelekewa kwenye unataka. Shetani amekupofusha ili usione mema ya kufanya. Lakini leo ukiamini Yesu na ukitubu dhambi yako, Yesu ana uwezo wa kukufungua jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Kuwa kipofu ni shida, paske Bartimayo balimuleta bakamweka kando ya njia, na wala yeye peke Bartimayo asijue. Yes, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Bartimayo walikuwa wanamleta kila siku kando ya njia, wala yeye peke Bartimayo asijue kama ni mbaya kukua kando ya njia, kwa sababu ni kipofu. Narudia tena, Bartimayo balikuwa wanamweka kila siku kando ya njia, wala yeye peke asijue kama ni vibaya kukaa kando ya njia. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema Yesu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna atakayefika kwa Baba bila kupitia kwake. Sasa shetani alijua kwamba anapoingia kwenye maisha yako anakuweka upofu, upofu wa dhambi. Ile dhambi kunatenda inafanya ukae kando ya njia, maana hakuna anaweza ingia ndani ya Yesu akiwa na dhambi. Hakuna anayeingia ndani ya Yesu akiwa mchafu. Sasa shetani anakuletea dhambi. Dhambi yote uko unatenda, iwe kwa siri, iwe kwa hadharani, jua ya kwamba inakuweka kando ya njia. Haleluya, haleluya. Bartimayo alikuwa kando ya njia, wala sijiambia hata kama ile kukua kwake kando ya njia ni problem. Kuna watu wengi ambao leo shetani amewapofusha, wanakaa nje ya Yesu Kristo na wanajivunia, wanasema ni fahari. Kuko watu yuko wanajivunia dhambi yao, wanasema mie naweza lala hata na wanawake watatu kusiku moja na wote nitabasakaje. Iko najisifu, ajue kwamba ni upofu shetani amemtilia ya kumweka kando ya njia. Mwingine anaweza akajivuna, mimi naweza nikamaliza pombe ya makali, sijui njoo jina yake nani, asi hata tano ndamaliza. Okay, très bien. Nimeshukuru Mungu kwa sababu iko na baua wale wenyewe mko naenda wanashirikishana vya mapombe, biko wanakufa. Haleluya. Amekupofusha, anakuweka kando ya njia, wala hutajiambia, hautajua hata kama uko kando ya njia. Shetani amepofusha wengi na kuwaweka kando ya njia, maana anajua wakikaa ndani ya njia wataiona kweli. Haleluya, haleluya. Kando ya njia ni kuwa ndani ya dunia. Kando ya njia ni kuwa ndani ya ulimwengu hii. Kando ya njia ni kutokusikia jina la Yesu Kristo na kuliamini kwenye moyo wako. Lakini shetani anaikala pale, anajua ya kwamba huyu ni kipofu. Kinachopofusha watu ni dhambi. Hata ulikuwa mtumishi wa Mungu, unaona katika ulimwengu wa roho vya viwango vikubwa, ulikuwa unatenda kazi kubwa, ukitenda tu dhambi Kipofu, hata maono utaona tena, hata kuomba kwa nguvu utaomba tena, hata kufanya miujiza utofanya tena, kwa sababu umepofushwa na shetani. Haleluya, haleluya. Na upofu unaweka kando ya njia. Yesu ni njia, lakini upofu unakutia kando ya njia. Kando ya njia ni kwa shetani, kando ya njia ni kwa ibilisi. Dhambi inakuweka kando ya njia kwa sababu uko kipofu. Ingelikuwa Bartimayo alikuwa na macho, asingeliitika wamweke kando ya njia, maana mwa ile njia Yesu alipaswa pita pale.
Yes.
Na angemuona angemtendea. Na shetani akamweka kando ya njia. Dhambi inakutenga mbali na muujiza wako. Dhambi inakutenga mbali na neema yako. Kuna watu wengine ambao wako hapa, lakini probleme sio ya tatizo unaokuwa nayo, lakini probleme ni kwa sababu hujaamini Yesu. Haleluya. Haleluya. Bartimayo alikuwa kando ya njia na iko tu très à l'aise. Sema à l'aise. Bartimayo alikuwa kando ya njia mama, na iko à l'aise. Oh, munjia njoo mwa maana, njoo kwenye Yesu atapita. Lakini bwana mweka kando ya njia juu ya upofu, anajiona iko à l'aise. Shetani ameweka watu mingi upofu kupitia dhambi. Na wanajiona sasa vile mzambi iko très à l'aise kutusidia hata na sie. Ndio maana hata mtu tu mwenye kwa maisha ya dunia akipita hapa atatoa tu kwa aventurier. Unanisikia? Kwa sababu gani? Amepofushwa macho. Yuko kando ya njia. Ni vigumu kwake aone nuru. Haleluya. Na kuna wengine wanamtukana hata Mungu. Wengine wanasema ule Mungu ni wa wapi? Aseme ule Yesu ni wa wapi? Aseme ule Yesu si mtoto wa Maria tu na Yusufu. Yesu ndiyo ni mtoto wa Maria na Yusufu, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye peke Yesu aliambia Maria, ewe mwanamke, una shida gani na mimi? Mama yako anaweza mwambia ewe mwanamke. Alicomprendre katika ulimwengu wa roho kwamba huyu, hata malaika alipokuja akumwambia utazaa mtoto wako, akasema hapana, utamzaa nani? Mwana, utampanga jina lake Emmanuel. Maana yake gani? Mungu. Sasa Yesu Kristo sio mtoto wa Maria na Yusufu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili ndio Yesu Kristo ni mtoto wa Maria na Yusufu. Ulimwengu wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Ulimwenguni wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Na yeye ndio njia, kweli na uzima. Basi kudanganye, kila mwenye ataamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, jehanamu ndio kambi yake. Jehanamu ndio fasi yake. Hakuna ibada nyingine ambayo itakupeleka mbinguni. Kanisa yako itakupeleka mbinguni. Mchungaji wako atakupeleka mbinguni. Padiri hatakupeleka mbinguni. Shehe hatakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni Yesu. Kitakachokupeleka mbinguni ni Yesu. Maana Yesu ndiye njia, kweli na nini?
Yes, yes, yes.
Chapia Yesu makofi makubwa. Sikia, kuna neema hapa. Kuna neema hapa. Ingawaje shetani, ingawaje watu walimkamata Bartimayo wakamweka kando ya njia, lakini Yesu akatambua ya kwamba kuko mtu mwenyeko kando ya njia. Acha tu nijipitishe, kama ataamua kuniita niite, ndamsikia. Yesu akasema acha nijipitishe. Sema nijipitishe. Yesu akasema nitajipitisha kwa ile ile njia kwenye naikala pembeni. Ikiwa ataamua kuniita, akiniita nitasikia. Bartimayo naye aliposikia ya kwamba ni Yesu anayepita, malgré upofu wake, akalalamika akasema, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Sikia nikwambie, Yesu anajipitisha tena mkatie yenu. Si hapa tunamleta Yesu anajipitisha mkatie yenu. Yesu huyo anajipitisha mbele yako. Ikiwa utaamua leo kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako, atafungua macho yako, ataongeza maisha yako, atakupeleka mbinguni. Ewa, Yesu yuko shea, anajipitisha na anatutuma na sema ya veni walungu tujipitishe pitishe, tukuletee letee ujumbe. Ikiwa utaamua siku ya leo, unapaa pamoja na Yesu.
Amina. Yeah.
Sikia, Nataka kupatia ufunuo fulani. Shetani iko mayele. Shetani iko mayele. Na mayele ya shetani iko wapi? Mayele ya shetani aliyo wapi? Alifumba watu macho akawaachia masikio wazi. Kwa sababu gani? Narudilia. Mayele ya shetani alifumba watu macho wasiuone ukweli, lakini akawaachia masikio wanaweza kusikia ukweli. Danger iko wapi? Haleluya. Nikwambie danger ya kuachia masikio wazi. Soma Papa 2 Corinthiens chapitre 4 verset 3 à 4. Usikie balaa ya kuachia masikio wazi, usikie kweli lakini usione kweli. Haleluya. Soma haraka.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4.
Wa pili. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini,
Rudilia. Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha watu kupitia dhambi, amewapofusha macho yao.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao
Amewapofusha fikira zao wale wasioamini kwamba
wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili,
isiwazukie nuru. Yani shetani amepofusha watu ili wasione nuru ya injili ya Yesu Kristo. Kila mtu mwenye yuko mzambi ajue kama sio yeye anaonaka kama kutenda mema njoo pia. Ni shetani amempofusha asione ile mema ya kutenda. Usisikie hii injili tuko nayo hapa. Amekupofusha macho usione.
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie problem yenye iko. Shetani alifumba watu macho wasikuwe clear kuona nuru ya injili, lakini akawaachia wazi masikio. Kusema nini? Maandiko yanasema na watu wote watahukumiwa kwa yale walio yasikia, hapana walio yaona. Watahukumiwa kwa yale walio yasikia. Ndio maana kila mtu mwenye anafanya dhambi yoyote hayakosa kujua kama ni ya mubaya. Hata ashasikia wanasema anajua ni ya mubaya, lakini uamuzi shetani amepofusha. Ay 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 ay. Ay ay ay. Haleluya. Hivi sasa niko nahubiri hapa. Kila mtu mwenye yuko hapa anasikia. Hii neno tamhukumu mbele ya Mungu. Anakuachia masikio, unafanya nini? Unasikia. Lakini macho kukamata uamuzi kuona, anafunga. Shetani nimeshasa. Shetani nimeshasa. Yesu ndio ni mtoto wa Maria na Yusufu, lakini katika ulimwengu wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye peke Yesu aliambia Maria, ewe mwanamke, una shida gani na mimi? Mama yako anaweza mwambia ewe mwanamke. Alikomprendre katika ulimwengu wa roho kwamba huyu, hata malaika alipokuja akumwambia utazaa mtoto wako, akasema hapana, utamzaa nani? Mwana, utampanga jina lake Emmanuel. Maana yake gani? Mungu. Sasa Yesu Kristo sio mtoto wa Maria na Yusufu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili ndio Yesu Kristo ni mtoto wa Maria na Yusufu. Ulimwengu wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Ulimwenguni wa roho Yesu ni mwana wa Mungu. Na yeye ndio njia, kweli na uzima. Basi kudanganye, kila mwenye ataamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, jehanamu ndio kambi yake. Jehanamu ndio fasi yake. Hakuna ibada nyingine ambayo itakupeleka mbinguni. Kanisa yako itakupeleka mbinguni. Mchungaji wako atakupeleka mbinguni. Padiri hatakupeleka mbinguni. Shehe hatakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni Yesu. Kitakachokupeleka mbinguni ni Yesu. Maana Yesu ndiye njia, kweli na nini? Chapia Yesu makofi makubwa. Sikia, kuna neema hapa. Kuna neema hapa. Ingawaje shetani, ingawaje watu walimkamata Bartimayo wakamweka kando ya njia, lakini Yesu akatambua ya kwamba kuko mtu mwenyeko kando ya njia. Acha tu nijipitishe, kama ataamua kuniita niite, ndamsikia. Yesu akasema acha nijipitishe. Sema nijipitishe.
Yesu akasema nitajipitisha kwa ile ile njia kwenye anakala pembeni. Ikiwa ataamua kuniita, akiniita nitasikia. Bartimayo naye aliposikia ya kwamba ni Yesu anayepita, malgré upofu wake, akalalamika akasema, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Sikia nikwambie, Yesu anajipitisha tena mkatie yenu. Si hapa tunamleta Yesu anajipitisha mkatie yenu. Yesu huyo anajipitisha mbele yako. Ikiwa utaamua leo kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha maisha yako, atafungua macho yako, ataongeza maisha yako, atakupeleka mbinguni. Ewana, Yesu yuko shea, anajipitisha na anatutuma na sema hii aveni Walungu kujipitisha pitisha, tukuletee letea ujumbe. Ikiwa utaamua siku ya leo unapaa pamoja na Yesu. Sikia, nataka kupatia ufunuo fulani. Shetani iko mayele, shetani iko mayele, na mayele ya shetani iko wapi? Mayele ya shetani aliyo iko wapi? Alifumba watu macho akawaachia masikio wazi. Kwa sababu gani? Narudilia, mayele ya shetani alifumba watu macho wasiuone ukweli, lakini akawaachia masikio wanaweza kusikia ukweli. Danger iko wapi? Haleluya. Nikwambie danger ya kuachia masikio wazi. Soma Papa 2 Corinthiens chapitre 4 verset 3 à 4. Usikie balaa ya kuachia masikio wazi, usikie kweli lakini usione kweli. Haleluya. Soma haraka.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4.
Wa pili. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini,
Rudilia. Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amepofusha watu kupitia dhambi, amewapofusha macho yao.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao
Amewapofusha fikira zao wale wasioamini kwamba
wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili,
isiwazukie nuru. Yani shetani amepofusha watu ili wasione nuru ya injili ya Yesu Kristo. Kila wote mwenye yuko mzambi ajue kama sio yeye anaonaka kama kutenda mema njoo pia. Ni shetani amempofusha asione ile mema ya kutenda. Usisikie hii injili tuko nayo hapa, amekupofusha macho usione.
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie problem yenye iko. Shetani alifumba watu macho wasikuwe clear kuona nuru ya injili, lakini akawaachia wazi masikio. Kusema nini? Maandiko yanasema na watu wote watahukumiwa kwa yale walio yasikia, hapana walio yaona. Watahukumiwa kwa yale walio yasikia. Ndio maana kila mtu mwenye anafanya dhambi yoyote hayakosa kujua kama ni ya mubaya. Hata ashasikia wanasema, anajua ni ya mubaya, lakini uamuzi shetani amepofusha. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Haleluya. Hii sababu niko nahubiri hapa. Kila mtu mwenye yuko hapa anasikia. Hii neno tamhukumu mbele ya Mungu. Anakuachia masikio, unafanya nini? Unasikia. Lakini macho kukamata uamuzi kuona, anafunga. Shetani nimeshasa. Shetani nimeshasa. Lakini pia ni erreur yenye alifanya kwa Bartimayo. Haleluya. Sema ni erreur. Ni erreur yenye alifanya kwa Bartimayo. Angelimfunga macho na mfunge na masikio. Me akamfunga macho akamwachia masikio. Saa Yesu alipita akasikia fujo, akasema nani anapita hapa? Wakamwambia ni Yesu anapita hapa. Akalalamika yake mwana wa Daudi, kwa sababu alisikia. Kuko mtu mmoja anasikia sauti ya Yesu hapa. Lalamika na wewe upate wokovu. Kuko mtu mmoja mwenye ni kipofu wa dhambi, lakini anasikia sauti ya Yesu. Sauti ya Yesu njoo injili niko na kutoshea hapa. Sauti ya Yesu njoo injili niko na kutoshea hapa. Presence ya Mungu ndio hii injili iko natoka hapa. Ikuletee wokovu siku ya leo. Ikuletee wokovu siku ya leo. Unaposikia lalamika, sema Yesu ninakuamini siku ya leo.
Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu sana. Shetani alifanya erreur akakupofusha macho ya kiroho, usione kama huko unafanya ni problem, lakini alifanya erreur ya kukuachia masikio. Masikio uko tayari kusikia na kuamua. Haleluya, sema amen, sema amen. Atamkuta mwa ile njia, lakini alimwachia uamuzi wa kumuita. Yesu alitutuma hapa, alijua kama tutakutanana na wewe ambaye unalemewa na mizigo ya dhambi. Mimi anakuachia uamuzi wa kuamua wenyewe kumwamini Yesu au la. Anakuachia uamuzi wa kutubu. Watu wanaweza wakajiuliza, je, nini Mungu wa mbinguni ambaye ni Yesu aliachia watu liberte ya kuamua kumfuata au la? Mais shetani yeye, upende usipende atakufuata. Haleluya. Hata ukataka kukuwa mlozi, balozi wote watakufuata na kufundisha. Ndio asili ya shetani. Lakini Yesu anakuletea ujumbe kisha anakuacha ufanye uamuzi, na ndio ya maana. Yesu leo ametutuma hapa. Utakaposikia unabii ambao umetolewa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ile dhambi unayotenda itakupeleka pabaya na ufe. Kwa sababu gani? Jehanamu haijaandaliwa juu ya wanadamu. Hapana, hapana. Jehanamu maandiko imesema imeandaliwa juu ya shetani na malaika zake walio hasi. Jehanamu ni juu ya shetani. Uendee juu ya nini moto wa jehanamu? Juu ya pombe. Pombe ya ngapi? Kwanza haujulikani. Ni bora Mobutu aende mumoto, alijulikana alikula raha ya ulimwengu wote. Wewe ulikula raha ya wapi? Hii pombe ya 500, hii pombe ya 1000, hii pombe ya 5000 francs, sio hata raha. Na wewe unaweza kufika na hata mumoto, Mobutu anakuambia mimi njoo Mobutu Sese Seko, anakuuliza wewe na wewe ni nani? Utamjibia nini? Aibu. Hata jina yako mimi sijui. Kisha ukufie nini? Uzima uko ndani ya Yesu Kristo. Bartimayo aliposikia kwamba Yesu anapita, alimlalamikia. Amen. Yesu anaja kutoa gizani akupeleke katika nuru. Wandugu, ninataka kuwatangazia siku ya leo mwa hii avenue, muogope sana jehanamu. Kama kuko vitu mbili vya kuogopa mudunia, wa kwanza ni Mungu, cha pili ni jehanamu. Ogopa sana jehanamu. Maandiko nasema jehanamu ni moto usiofanya nini? Usiozimika. Ndio maana ya jehanamu. Maana yake ni moto usiozimika. Tena sio moto yenyewe inawashiwa na makuni. Haiko moto yenyewe inawashiwa sijui na vitu fulani. Yohana alipoona katika Ufunuo alisema ameona bahari kama vile bahari ya moto. Ni kwamba alikuwa anamaanisha ocean. Alikuwa anamaanisha bahari kubwa. Sijui kama naweza toa example. Mtu akitumbukia mulaka Tanganyika wala bato, esi anaweza kaiona tena. Sitadumbukia mprofondeur. Sitadumbukia mprofondeur. Alors ndio vile jehanamu hiko. Ni kama vile wakati ya kuingia jehanamu ni mbahari. Kwa sema mkiingia ndani ya bahari ya moto, utameza vigozi vya moto, utatawaliwa na moto, na sio moto tu, hata vidudu vya ukali viko mle ndani. Hii jehanamu sio moto inawaka emwa, sio moto inawaka hii nane wala deza, ni ya milele na milele. Sasa nikuulize, kitu gani kukupeleke mwa hii moto ya shetani? Mateso iliyokuwa mule ni mateso iliyostahili shetani. Sasa shetani ni mwasi mdanganyifu, analeta dhambi kwa siri. Kuna watu wako hapa wako na dhambi za siri. Kuna mama wenyewe wako na watoto nje, anajua kama huyu mtoto au watatu, huyu watano, huyu Suzana, huyu haiko wa bwana wangu, lakini unaweka siri bila kusema, utaingia moto. Kuna bwana naye mwenyewe alisala nje, lakini hapendi kukia kusema ukweli kwa mke wake. Ukifa utaingia moto. Kuna walevi, watu ambao hawapendi kuacha pombe. Ninawahakikishia kweli, maandiko nasema katika kitabu cha Efesia 5:18, wala msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Kila mlevi wote, hakuna mbingu ya walevi. Wasikudanganye kunywa kadogo usilewi. Hakuna kitu kia utamu kenye wanakunywa kidogo. Haleluya. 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 Nani ashakawahi kula nyama ya bien na spaghetti kisha akule kidogo aache ile ingine?
Na njoo vile hawa walevi. Sikia, nipatie mfano. Ile makanisa kwanza yenyewe inaruhusiaka kunywa kidogo. Bangapi? Niletee tu wawili wa ile kanisa leo wanakunywa kidogo. Inajaza walevi. Na unasema kunywa kidogo usilewe. C'est-à-dire ukilewa unatenda dhambi. C'est-à-dire wale wote ambao wanalewa kwenye kanisa zao, moto ni yao. Haleluya! Juu ya ulevi ukose mbingu namna gani? Juu ya mambo madogo ukose mbingu namna gani? Nasema juu ya walozi nao. Walozi muko. Walozi muko hapo. Nataka kuambia neno moja. Juu ya uchawi haustahili kwenda jehanamu motoni. Uchawi sio kitu. Mtoto wa mwenzako anatoka kwa masomo mkavu, unampiga msasi, hata faidisha tena ile masomo. Mwenzako alipata kazi jana, unamwendea kwa mfumo tu kazi iishe. Mwenzako alipata fiancé, unamwendea kwa mfumo unamtengenezea uchawi ili asiweze kuolewa na kutangazia mbingu utaiona. Lakini wakati wa kutubu ni leo, wakati wa kuokoka ni leo, wakati wa kufunguliwa ni leo. Kuwa kama Bartimayo alisema, mwana wa Daudi unirehemu, alisema mwana wa Daudi unirehemu, na Yesu akamrehemia. Haleluya, haleluya. Hatujatumwa hapa bure, tulikia kutafuta mtu mmoja. Haleluya. Jambo la pili alilofanya Bartimayo, alipoitwa na Yesu alivua koti. Sema alivua koti. Walipokuja kumwita walimwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza jipe moyo, ya pili inuka, ya tatu anakuita. Nataka kuongea na watu ambao wako hapa. Labda uko na mzigo wa dhambi fulani na kuderanje kwenye moyo wako. Haijalishi ni miaka ngapi, ni vitu ulivifanyaka msiri. Hakuna hata mmoja mwenyewe anaijua. Maandiko nasema kwa Mungu hakuna cha kujificha. Hii vibambazi na manjanja ni juu ya kujifichika mwenzako mwanadamu asikuone. Lakini maandiko nasema macho ya Mungu yatazama pande zote. Kyote kenye ulifanyaka mugisa, kyote kenye ulifanyaka msiku, kyote kenye ulifanyaka basi kwenye watu wote aliko, jua mbele za Mungu kimeandikwa, na siku utakapokufa ndio kitakupeleka mumoto. Lakini siku ya leo tamani kufunguliwa. Maandiko nasema akamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Labda ulivunjwa moyo ukaambia ile dhambi uliyotenda hauwezi kusamehewa. Hakuna dhambi Yesu asamehe yake. Dhambi zote zenyewe, hata iwe kuua, hata iwe kuiba, hata iwe kutosha mimba, ukitubu Yesu atakusamehe na utaanza maisha mapya. Usikubali kukufa katika dhambi. Yesu anakuja kukuokoa. Sie bote gisi tunazunguruka hapa, kila mtu kuna kile kinamhukumu mu roho yake, hiki kitakupeleka moto. Wakati wa uamuzi ni leo. Maandiko yanasema Mungu alimuumba mwanadamu kupitia udongo wa ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ni kwamba mwanadamu anaweza akaishi hata miaka yoyote, lakini mwisho wake kufa, atakufa. Lakini ni mwili ndio anaenda mbulongo, lakini nafsi itaendelea naishi, sote katika uzima wa milele, sote katika mauti ya milele. Na Waislamu wanajua jehanamu, wanajua moto ya jehanamu na wanajua mbingu kama ina existe. Kila dini yenyewe kwa hapa kudunia inajua moto, inajua jehanamu, c'est-à-dire ina existe. Na kila dini inajua kudunia kwamba kenye kitapeleka watu moto ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Sitakuja hapa kukupakala mafuta, sikukuomba sadaka yako na sitakuomba sadaka yako. Nilikia kudepose fardo ya injili ndani yako, ili ikiwa utamsikia Yesu apate kukufungua. Nakwambia jipe moyo, dhambi yote yenyewe ulitenda Yesu yuko tayari kukusamehe. Dhambi yote yenyewe ulifanya Yesu yuko tayari kukusamehe. Kubali akiwa mzambi akuwa kina stabilite, anakuwa yuko culpabilisé. Mwizi hawezi kaa nafasi na stabilite. Atasema kama mwenye vyake anaweza pita hapa ataniona. Haleluya. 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 Inawahubiri neno la uzima. Inawahubiri neno la uzima. Ikiwa atakayepata neema ya kusikia aweze kusikia na limpone. Haleluya. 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 Shetani amepofusha wengi na kuwaweka kando ya njia.
Maana najua wakikaa munjia watakuwa wametazama nuru na wamemtazama Yesu. Anawapofusha watu. Haleluya. Walipomwambia jipe moyo na kuita, maandiko nasema ya kwamba aliondosha koti lake aliyokuwa analivaa. Ukumbuke neno moja. Bartimayo alikuwa anaketi kando ya njia, si ndio? Na waliokuwa wanamsaidia wanampatia vitu vya kuweka mwa ile koti, walikuwa wanavimpatia wapi? Kando ya njia. Sasa alipoitwa na Yesu, ilibidi vyote wenyewe alipata kando ya njia avivule, juu aende pata vya munjia. Yesu anakuita siku ya leo. Ukiamua kutubu na kuacha dhambi yote ya duniani, utaingia kwenye njia na atakupokea. Utaona sawa sawa. Haleluya. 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 Ile vazi ilikuwa ni stock. Mwenye alikuwa anawekea vitu vyote alipata kando ya njia. Mfano wa mazambi yote yenye ulishaweka stock kwenye moyo wako. Unaweza ukasahau, lakini Mungu hawezi sahau. Na kuna ile dhambi za siri ambazo watu wanaziweka. Wadada wengi wanadanganywa kwa pesa kidogo, wanaingia kwa uzinifu na ukahaba. Bakaka wengi wanaingia kwa uzinifu. Nataka kusema hiyo neno nikwambie. Uzinifu ndio njia moja ya kufanya kwamba nyota ya mtu itoke. Na ndio maana ukiangalia basataniste hawa asemi vipapa vishakoshi papa. Bila vishakoshi ni basataniste. Bana batumaka condition ya kufanyikiwa kiuchumi. Bakia kutafuta mabinti wadogo wadogo, mama 16 ans, mama 17 ans, mama 18 ans. Wote amuite papa impoli, kumbe yeye ndio iko anamtajirisha. Na kafie na wewe hauoni, unaenda kujipeleka, nyota yako inapelekwa. Ndio maana utaona bafia mingi biko malere, bagaso mingi biko malere. Peut-être wenyewe ulikomala nabo biko ba malere. Kwa sababu gani? Walienda kuzini na watu ambao walitosa nyota zao zikapotea. Narudia tena vizuri ili unisikie. Uzinifu ndio njia moja inatosaka nyota ya mtu itoke kwa maisha yake. Unapozini na garso mwenyewe kuna mapepo 60. Sasa unapozini naye 60 demons na kuingia. Haleluya. Na ndio maana unakutanisha ndoa zingine zinaleta baraka, wala zingine zinaleta laana. Utaweza oa huko na kazi yako ya mzuri, mekuoa tu kazi inaishi na maisha yanari. Ameona kama watu. Ni kusema katika ule binti aliyeoa palikuwa laana ambao katika kukutanana kimwili kwa njia ya uzinifu walipartager les malédictions. Na kwa mtu mwingine anaweza kuwa masikini, me akioa tu ama akiolewa tu maisha yanabadilika, anapanda anainuka. Ni kusema wale walikutanana kiasilia. Na ndio maana nafasi ya kutendea tu ile tendo ni mariage tu. Andeoro ya ndoa, uzinifu ni dhambi kubwa ambayo inaleta ghadhabu duniani. Watu wa Sodoma na Gomora kama Mungu alichoma ni kwa sababu ya dhambi ya uzinifu na ulevi. Haujawahi kusikia? Ni ulevi ulikuwa unapelekea watende uzinifu. Labda yaliyo yalipitikana Sodoma, mama alikuwa anazini na gaso wake, baba anazini na bafie wake. Ndio ilituma Mungu alunguze Sodoma. Watu walikuwa wanatenda uzinifu wazi hivi. Na hayo mambo yanatokea leo. Leo yako wanaume kwa wanaume wanazini, wanawake kwa wanawake wanazini. Haiko vya Ulaya tu, hapana. Na hapa Uvira biko banamuke kwa banamuke biko wanazini, na wanaume kwa wanaume biko na wazini. Nikupatie mfano. Si mnajua wa PD? Mnajua wa PD? Sasa hao wa PD si ni wanaume? Banazini na banani. Sasa mtakuwa na vitarashia Ulaya tu na biko hapa. Na hii ndio italeta hukumu ya Mungu. Epuka uzinifu. Epuka uzinifu. Na kama ulikuwa ulianguka mwa ile sana, utakuja ukitubu mbele za Bwana tukuombee. Haijalishi hata uko kwenye kanisa, hata unatenda ile dhambi uko mkanisa, laana ya Mungu itakufuata tu. Maana iko kanisa yako ndio itakupeleka mbinguni. Sio communauté ya CEPAC ndio itatupeleka mbinguni. Sio communauté ya Methodist ndio itatupeleka mbinguni. Sio maeglise de Réveil ndio itatupeleka mbinguni. Sio hata Katoliki ndio itatupeleka mbinguni. Kitakachotupeleka mbinguni ni kuamini Yesu Kristo na kutubu dhambi basi. Maana condition ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Sema utakatifu. Ndio condition ya kutuingiza mbinguni. Maandiko yanasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Tafuta kwa bidii utakatifu. Tafuta kwa bidii utakatifu. Tafuta kwa bidii utakatifu. Lazima watu waishi wokovu wa Mungu, wafunguliwe nafsi zao kwa kuipokea Injili na kweli, wamwachie shetani mambo yake yote na dhambi zake zote, lakini Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Kuna watu ambao wako wanatenda dhambi hapa ambao ishawapotezea heshima hata kwenye familia zao. Kuko basi kwenye familia yenu mnaweza kuwa mko na reunion yenu ya mzuri ya kufanya, kisha mkasema sasa tunamchunga kaka mlevi naye akuye tu ndio tuongee. Mlevi anachungiwa kama mrenyo. Wanasema ule ni vorie. Ana akili sawa, si ndio? Si ndio? Dhambi ya ulevi na kupotezea heshima kwenye familia yako. Hauna heshima tena. Hata bibi yako anakudharau. Na hii pombe inakuwa na mwanamke, hata bwana yako na jamii inakudharau. Inasema huyu ni wa namna gani? Lakini siku ya leo unapotubu kile sile, Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kumaliza kiu ya pombe iliyokuwa ndani yako. Haleluya. Kuna watu wengine ambao wako wanatembea kwa machumba ya maombi, mu milango ya bafumu, kutafuta masolution ya maproblemu yao. Oh, solution haiko kwenda kule kwa maombi. Mais solution ni kufanya uamuzi mmoja ya kumwamini Yesu. Ndio hii jambo la mwisho nazungumzia. Alafu namaliza. Haleluya. Haleluya. Hii upepo inatuzuia hapa, ndio iko natuderange. Hii papier zinarukaruka. Lakini Yesu atatusaidia. Haleluya. Jambo la tatu. Jambo la tatu alilofanya Bartimayo. Jambo la tatu lenye alifanya ni kwamba aliamini na akaona nuru. Jambo la tatu, sema la kwanza aliamini, na jambo la pili akaona nuru. Haleluya. Alipofika kwa Yesu, Yesu alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akajibu akasema, nipate kuona tena. Sema nipate kuona tena. Ndilo jibu lenye Bartimayo alimpatia Yesu. Ni kwamba Bartimayo alikuwa kando ya njia analombaka lombaka franga kila siku. Kumbe haiko njoo franga njoo probleme yake. Lakini probleme ni kuona. Akifungulia tu macho anaona, c'est possible atafute franga zake yeye peke. Na alipomwambia wataka nikufanyie nini, Bartimayo akasema nipate kuona tena. C'est-à-dire alijibia kilichompaswa kupata. Alilomba alichopaswa kupata. Haleluya. Haleluya. Ngapi wanamsikia Yesu jioni ya leo? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Wengi wanajiuliza mbona dhambi fulani nilishakafanya vyote juu niache, lakini nashindikana. Kuko na yeliko hapa balishakafanya yabo yote juu dhambi fulani yenye uko nafanya ibatoke hapo. Jibu ni kwa sababu nuru ambayo ni Yesu iko nyuma yako. Haleluya. Haleluya. Sikia, dhambi ambayo uko nayo, dhambi ambayo uko nayo, uko na shida kuiacha. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwangaza ambaye ni Yesu Kristo iko nyuma yako. Nikupe mfano. Mtu anapolamuka asubuhi, jua ya kabambi inawaka. Kama jua iko nyuma ya mgongo yako, kivuli kinaendaka wapi? Natoa mfano. Jua ikikuwa inawaka nyuma yako, wala wanakuangazia toshi nyuma ya mgongo yako, kivuli itaenda wapi? Kwa sababu mwangaza iko wapi? Lakini mwangaza ikienda mbele, kivuli inakaa wapi? Sasa watu wako wanajiuliza, mbona hii dhambi nishakashindwa kuiacha? Hata nifae namna gani nishakashindwa kuiacha? Response ni kwa sababu mwangaza ambaye ni Yesu iko nyuma ya mgongo yako. Ndio maana hiki kivuli uko unabakia unakiona. Ukiamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako zote, mwangaza itatoka mbele, inakuwa mbele ya uso wako, kivuli kinaenda nyuma, dhambi zinaenda nyuma, mateso yanaenda nyuma, kufungwa kunaenda nyuma, nguvu ya Chawi inaenda nyuma. Haleluya. Zambi iko mbele yako, njoo probleme tu yengana kutendea. Haleluya. Lakini cha kumaliza ile kiu ya dhambi ni mwangaza ambaye ni Yesu Kristo ikumulikie mbele ya uso wako. Haleluya. Maandiko yanasema Zakayo alikuwa mfupi sana. Miaka yote alikuwa yuko mzambi. Miaka yote Zakayo alikuwa yuko mzambi. Zambi ilikuwa na force nyuma yake. Miaka yote Zakayo alikuwa hana Yesu. Zambi ilikuwa na force mbele yake. Lakini siku moja Zakayo alidecide, akasema leo lazima nitaonana na Yesu. Akapanda juu ya mti wa mkuyu. Alipomwona Yesu akamwangalia. Ni kwamba Zakayo apatilie ile saa alipanda kumuti, aliacha mwangaza ambaye ni Yesu Kristo itokee mbele ya uso wake, alafu dhambi yake kae nyuma. Na mwangaza ambaye ni Yesu alipotokea mu maisha ya Zakayo, ile ile siku alisema nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kila niliyemkosea namrudishia mara nne. Haleluya. Aliacha dhambi kwa sababu nuru inaingia ndani ya nyumba yake. Leo ingiza nuru ndani ya maisha yako. Nilikuwa maandiko nasema katika kitabu cha Waebrania sura zake 3 mstari wake huo wa 7 hadi 8, aseme Roho Mtakatifu asema waziwazi, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Haleluya. Maandiko ndio yanasema katika kitabu cha Waebrania sura 3 mstari wa 7 hadi 8 kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo tulizungumza juu ya mambo mbili, kusikia na kuona. Nikwambia shetani anaachia kwa mtu masikio juu ahukumiwe, maana imeandikwa watu watahukumiwa kwa maneno walio yasikia. Anakuachia masikio, anablokea macho yako usione vya mzuri vya kufuata ni vya wapi. Amen. Lakini sikia sasa, nikupatie mfano wa hii macho na masikio. Biblia inasema kwamba shetani amepofusha macho ili iweze kuafekte fikira ipofuke, watu wasisikie injili, nuru ya injili isije ikawatokea ya utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie, macho na masikio ni vitu ambavyo vinatoaga mainformation nje, vinapelekwa ndani ya fikira ama akili. Unanielewa hapa? Hivi ukiona hii gari imepita hapa, kila mtu anaweka hayo mwakili, si ndio? Gari imepita hapa. Na tunainformea akili yetu kwamba gari imepita hapa, si ndio? Nikiona mtu iko anaiba, information directement inaingia kwa kichwa changu. Vile vile hata nisione, nikisikia sauti inasema kitu fulani, inaingia tayari na inaanza kucheua. Sasa akili inafanya nini? Akili inacheua, lakini moyo ndio ina decide. Ndio maana maandiko yanasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, usifanye akili, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ni kwamba utakaposikia ile neno liingie kwenye fikara yako, uicheue. Utakapoicheua, kamata uamuzi kwenye moyo wako wa kusema ya kwamba tangu leo nimeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. C'est possible maisha yabadilike. Ndio maana maandiko yamesema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo patokapo chemuchemu ya uzima. Kwenye moyo wako pasipotoka chemuchemu ya uzima, patatoka chemuchemu ya mauti. Kinachotosha chemuchemu ya uzima ni kuamini Yesu na kutubu dhambi, na kinachotosha chemuchemu ya mauti ni kutokuamini Yesu na kuiweka dhambi kuwa ndani ya moyo wako. Naenda kwa mwisho. Mithali sura 24 mstari wa 19 hadi 20 inasema usitamani mtu mwovu, maana taa yake itazimika. Usitamani mtu mwovu, kwa maana taa yake itafanya nini? Mwambie aliye pembeni yako, usitamani mtu mbaya, maana maisha yake itaisha tu.
Tamani mtu mbaya, maisha yake taifa.
Haleluya. Lakini ukitamani mtu mwema, maisha yako yataangaziwa, hata ukifa inaendelea mwangaza. Kila mwanadamu aliyekuwa hapa ana maisha viwango mbili. Kiwango cha kwanza ni hapa duniani, uzima inaishaka hapa na mauti, lakini maisha Inaendeleaka bado. Maisha bado inaendelea. Na nafsi ya mtu kuendelea, sote iendelee mu mateso ya milele, sote iendelee mu uzima wa milele. Cha kukupeleka mu mateso haiko vitu mbili, ni zambi tu. Ni ile zambi ndio maana kila mtu leo, hakuna mtu anafanyaka zambi na ajui kama ni zambi. Amen. Kila mlozi wote anafanya bulozi na anajua ni kweli hii ni bulozi. Lakini siku moja ya hukumu inakuja. Kila mlevi wote anakunyoka pombe na anajua hii ni probleme niko nakunywa. Kila mwizi anaibaka na anajua hii ni probleme niko nafanya. Kila mtu akuana anauanaka na anajua anafanya vibaya. Haleluya. Na ile ile kibaya mwenye anaenda kubuzinifu anajua hivi mimi nimezini na nafanya vibaya. Kitu ni mwanadanganya. Mwenye anasema bongo anadanganyaka na anajua hivi ni bongo na ni kibaya. Sikia nikwambie, ile mabaya yenyewe uko unatenda na unaficha ndio itaweza kupeleka moto. Lakini fasoni niko napenda Mungu ni kwamba niacha uamuzi wakati mtu angali mzima. Ukiona unalala unalamuka kwa unapumua, haiko juu tu uende kukazi. Mungu anakupatia neema, anasema tubu na hii nyingine dhambi ulikuwa unaacha. Ukiona ulilala leo vendredi unalamuka samedi, ni message Mungu anakupatia. Chunguza maisha yako, utubu na hii nyingine dhambi ili usipotee milele. Shetani atia watu mdistraction. Leo watu wanatafuta sana maisha kuliko kumtafuta Mungu. Wanaandaa maisha ya dunia sana, tupate manyumba, magari. Wanashindwa kutambua kwamba mwisho wa kila mwanadamu ni kufa. Na kisha kufa kuna ingine maisha yenyewe ilifaa kuijengea, ilifaa kuiandalia tu uishi bien. Na maandalizi ya maisha ya kisha kufa ni kutubu dhambi na kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Maandiko yanasema Yesu ndiye njia. Ya kwanza ni njia. Kuna mtu anatafuta kwenda mbinguni hapa? Kuna mtu anatafuta kwenda mbinguni hapa? Tuko hapa sie wote hatujui njia ni wapi. Si ndio hivyo? Eske mama, njia kwenda mbinguni ni kushuka hapa? Njia kwenda mbinguni ni kupandia hapa? Si wote tuko mdunia hivi kisi tuko hapa. Kama kuko watu wiko naingia mwa hii madini yote unajua, ni njia kutafuta nini? Njia kwenda mbinguni iko wapi? Ndio maana unasikia Waislamu wanakuambia ifo uamini Allah utaenda mbinguni. Wengine wanakuambia ifo upigie magoti sanamu fulani ndio utaenda mbinguni. Wengine wanakuambia fanye hivi. Lakini kuko mwenyewe na besoni mwambie njia hapa. Biblia inasema Yesu yeye ndiye njia ya kweli na ya uzima. Hakuna mwenye ataifikaka mbinguni asipoamini Yesu. Mimi naisema nikiwazi ndani ya kitabu cha uzima tangu sasa na hata milele. Amina. Baba, katika jina la Yesu, nimeombea mtumishi wako huyu ambaye amekubali kusimama kwa imani ili kuyatoa maisha yake kwako. Namwombea rehema na utakaso mkubwa matane na yeye. Bwana, mfanye upya ukimtakasa na kumkubali. Tangu leo hatua hii aliyoifanya asirudi nyuma tena, na mtenganisha na kila roho za kufuatilia nyuma. Mkono wako wa ajabu mtawale, tembea na kutenda mema, kishtukuza na kufanya makubwa. Kwa Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukishukuru, tukiamini kujua kama utatenda mema. Amen. Chapia Yesu makofi makubwa. Chapia Yesu makofi makubwa. Papa Rodrigue atakwenda kuonana na yeye ili maelezo. Tulisema kwamba sisi ni kundi la vijana ambao tunafanya injili. Sisi wote hapa ni wainjilisti.